Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii huyu tunaweza kusema kwamba ni msanii chipukizi kama vile alivyowekwa katika kategori ya Afrima, japokuwa kwa hapa Bongo ana muda mrefu sana, lakini bado kila siku watu wanamuona hivyo na sijui kwa nini. Huyu hapa ni MARIOO bwana, moja kati ya wasanii bora tu ambao walioingia hivi karibuni tu katika game na wanafanya mambo makubwa na wamekuwa na mashabiki wengi na nyimbo zao zimekuwa zikifanya vizuri sana. So MARIOO bwana amezungumza, alishawahi kuzungumziaga issue ya kwamba hawa wasanii wakubwa wanavyogombana inasababisha wasanii wadogo wasipate nafasi ya kufanya kazi. Yaani unashindwa kutoa ngoma kwa sababu kuna ugomvi kati ya Diamond na Harmonize, na ugomvi huo ndio umetake over the internet. Kwa hiyo basi kwa wao inakuwa sio fair, wanashindwa kuachia kazi kwa sababu kazi zao zinakosa attention. Hiyo ni moja kati ya mijadala ambayo alishawahi kuianzisha MARIOO huko zamani, lakini this time around ni kwamba amefanya hivyo tena na ameanza kuzungumza mambo mengi. Yani ameanzia kwanza, kuna issue ya Kenya kule, kama ulikuwa huna habari ni kwamba Kenya bwana 254 Eric Omondi ameanzisha mgomo kwamba hawataki wasanii kutoka nje za nchi kwa sababu wanalipwa pesa nyingi na wasanii wa pale Kenya wanakosa kazi, pia vile vile wanalipwa pesa ndogo. Kwa hiyo anataka thamani ya mziki irudi, kitu ambacho watu wengi sana kitu ambacho kimeshangaza watu ni kwamba Wakenya, wasanii wa Kikenya bwana hawamsupport Eric wakati Eric anawapambania wao. Sasa MARIOO na yeye pia amefunguka ya kwake. MARIOO bwana amefunguka ya kwake kumuunga mkono Eric Omondi. Kwanza kabisa amesema kwamba bwana, ameandika katika Insta story yake pale juu, MARIOO ameandika kwamba bwana, sema hii kitu hata kwetu ipo. Yaani hicho kitu ambacho nimetoka kukuelezea hapo awali. Eric Omondi alafu alafu inakata sana. Unakuta anakuja msanii kutoka Nigeria, sijui South huko, ana wimbo wake mmoja tu, alafu unaweza kuta hata watu hawaujui, ila treatment yake utafikiri wanataka kufunga naye ndoa. Alafu wasanii wao wanatuchukulia baridi baridi tu. Hii kitu inaboa sana, yani sisi huku Bongo wageni wanapewaga 90% alafu sisi tunapewa 10%. Hii kitu imekaa kimiyeyusho sana. So hayo ni maneno ambayo ameandika MARIOO kumuunga mkono Eric Omondi, ambaye ndo yeye Eric Omondi anapigania hicho kitu kule Kenya, lakini huku Bongo watu wamenyuti tu kimya. Ni kweli kabisa anaweza kaja hapa msanii mdogo tu kutoka South Africa, lakini akapata mapokezi makubwa, na msanii mwenyewe ana nyimbo moja tu. Kwa mfano mzuri tunataka nikutolee mfano mzuri, Focalist ni msanii ambaye ana ngoma moja tu, lakini watu walikuwa wanamuona kama vile ana ngoma kibao na vitu vingine kama hivyo, alafu ni vitu of course kama vilivyoelezwa. So kuna media hapa imeandika kwamba bwana mwanamuziki MARIOO ameungana mkono katika harakati za mchekeshaji Eric Omondi ambaye hivi karibuni amekuwa akidai mabadiliko kwenye soko la muziki nchini Kenya. Kupitia Insta story yake, MARIOO amesema kuwa kuna tabia ya baadhi ya wadau wa muziki hata hapa Tanzania wamekuwa wakiwapa thamani kubwa wasanii wa nje kuliko wasanii wa ndani. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So je, unakubaliana naye au la? Lakini MARIOO bwana hakuishia hapa, akaja sasa katika issue ya wasanii sasa wengine hapa Bongo ambao wanafanya vizuri, wasanii ambao ndio kama vile miamba ya Bongo Flava. Nazungumzia Diamond pamoja na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So MARIOO hapa ameandika kwamba bwana, alafu acheni alafu chengine MARIOO ameandika hivyo chengine, ni lugha fulani hivi ambayo inatuachaga hoi. Anasema kwamba alafu chengine kinachoumiza ni hata hawa kaka zetu, yani hawatakagi kabisa kutusapoti vijana wao. Unakuta wanaona bora wapewe mashavu na wapewe mashavu, wawape mashavu ma underground wa Nigeria au South kuliko sisi ambao ndo tunahitaji baraka zao. Anadai kwamba unakuta wasanii pia vile vile wa hapa Bongo wakubwa wanafanya kazi na underground wa Nigeria, lakini sio wasanii wa hapa Bongo wenzao. Ameendelea akasema kwamba wazee, hili swala Inabidi mliangalie tu nyie wenyewe, mkisema msubiri mpaka mama aseme tutasubiri sana, alafu mnazidi tu kuwaongezea nguvu hawa majamaa ambao wanawadharau mpaka nyie. Ameandika hivyo Marioo. Of course hii issue nadhani amegusanisha pamoja na kama unakumbuka kwamba Diamond bwana alifanyaga kazi na Rema. Rema bwana kwa hapa Bongo wanamuonaga msanii mkubwa, lakini kwa kule Nigeria anamuona underground tu. So Diamond amefanya kazi na underground wa Nigeria, and then katika issue nzima ya kusupport kazi Diamond aliweka posti nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Rema yeye aliweka posti moja tu katika Insta story, watu wakachukulia kwamba amedharaulika. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So Marioo bwana ameandika tena hii media tena, kuna media nyingine tena ikaandika kuhusiana na hiyo issue ambayo Marioo amewachana wasanii wakubwa ikiwemo Diamond pamoja na Harmonize. Ameandika kwamba bwana, baada ya kuachana waandaaji wa show kutowajali sana wasanii wa Tanzania kama wanavyowajali wasanii kutoka nje, Marioo ameamua kutema cheche pia kwa wasanii ambao ni kaka zake, wasanii waliomtangulia, kuwasapoti wasanii wapya wa Tanzania. Marioo ameandika kuwa wasanii waliotangulia kimafanikio wako tayari kuwasapoti wasanii kutoka Nigeria, lakini sio wa hapa Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa wewe unazungumziaje hili swala? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza Marioo kuwalalamikia wasanii wakubwa wa hapa Bongo. Hata hapo zamani pia ilikuwa hivyo hivyo, na hata sasa hivi tena hicho kitu kimejirudia. Ni kwamba sasa hivi bwana, kumekuwepo na huu ugomvi mzito, kumekuwepo na bifu zito kati ya Diamond pamoja na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho sasa hivi hapa mpaka sasa hivi hapa ni kama siku 4 hivi hakuna msanii yoyote yule ambaye anathubutu kuachia ngoma, kwa sababu ngoma ukiiachia hakuna mtu atakuwa na habari nayo. Watu wote wanawafuatilia wasanii wakubwa ambao ni Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy. Lakini still Country Boy naye pia alisema kwamba ataachia kazi Jumatatu, lakini tunaona kimya, tutalifuatilia hilo swala pia. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini mambo ni mengi. Harmonize bwana anazidi kufanya vitu vizito, nitakuletea on the next video. Cha msingi kwako wewe ni kuwa karibu na channel yetu. Pia vile vile kwa hili ambalo tumelizungumza katika video hii, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya kupata notification kila tunapopandisha update mpya katika channel yetu. That's it. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hii ndo Drama TZ. We your boy is out. See you on the next video.